Okay. What's up, what's up? Bana, kwa majina naitwa Producer Talent, Mixing and Mastering Producer. Pia ni mwalimu. Leo tena tumekutana tena kwa ajili ya mafundisho mazuri, na kama huja subscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kusudi kusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea mafundisho yangu bure kabisa. Na kama utakuwa na maswali basi ni check kupitia 0719368745, au kama kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakusumbua, kama unahitaji course binafsi basi ni cheki kwa gharama nafuu kabisa, nitakwenda kuelekeza kile kitu ambacho wewe unataka kukifahamu katika production. Basi leo bila kupoteza muda, ningependa kuelezea namna gani ambavyo unatakiwa uanze kumix. Ni kitu gani baada ya kufungua beat yako unatakiwa kukimix. Unajua watu wengi hatufahamu ni kitu gani ambacho unatakiwa tuanze. Mtu anakutana na beat ana mix, anaanza, yani haelewi specific ni kitu gani ambacho kinaleta mziki mzuri. Sasa leo nataka nikupe siri ya kwamba unapotaka kumix beat, basi kitu cha kwanza cha kumix ni drums. Drums ndio kitu the first ambacho unatakiwa umix kabla hujamix kitu chochote kile. Drums ndio foundation, drums ndio msingi. Yani katika nyumba tunasema ule ndio msingi. Kwa hiyo katika nyumba kama msingi hujakaa vizuri, basi nyumba lazima itaporomoka. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusisitiza kwamba unapotaka kumix instrument yako, basi hakikisha umemix vitu vingine kabisa, umefunga vitu vingine kabisa na umeacha drums. Nikisema drums namaanisha ni kick, snare, all the conga, shakers, percussion kiujumla, ambazo ndio hizo unatakiwa uanze nazo. So hizo zinatakiwa zi sound good, zinatakiwa zi bounce, zinatakiwa zilie vizuri, zinatakiwa zigonge sana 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 sana, ili kusudi zikusaidie kwa hizo instrument zingine ziweze kukaa in a right way katika mixing, kwa sababu kama drums zitakuwa zijashiba, basi kila kifaa ulichokipiga kitakuwa kinapita tu, kitakuwa kinapwaya. Kwa hiyo mfano wa hili jambo ambalo nataka nikwambie ni kama hili. Sikiliza hizi drums jinsi ambavyo zinalia. Okay, ukizisikiliza zenyewe kwanza zinaimba before hata hujaweka vinanda na vitu kama hivyo hapo na vitu kama hivyo hapo, viko vinanda hapa kama ukisikia. So lakini hapa najaribu tu kuelekeza ni kwamba tunatakiwa tumix drums zetu vizuri kabisa kabla ya wewe kwenda kupiga hivyo vinanda vyako. You see? So kama kwa mfano maproducer wengi sana kiki zao zinakuwa zijajaa. Kwa unakuta labda kiki ya producer ambaye anaanza labda ina bounce hivi. Na utakuta labda hizi shakers na nini ziko hivi. Yes. Hivi. Kwa maproducer wengi sana wadogo wanakuwa wanafinya sana vyombo. Sasa ukija kufungua na vinanda, sikia ambacho kinakwenda kusikika. Umesikia eh? Inakuwa ni madumu, lakini kama vyombo vikiwa vinalia vile ambavyo vinakuwa vinatakiwa, you see? Unasikia vinakuwa yani vinanda na percussion zinakuwa zina bounce katika njia moja. Kwa hiyo ni hilo tu nataka nikuelekeze ndugu yangu kwamba siku zote unapotaka kumix, anza na drums, zima vifaa vyako vingine vyote, anza kumix drums, hakikisha zina bounce na kiki inagonga vizuri, ndio hapo unaweza ukafungulia na vinanda vingine, kwa sababu vinanda hivyo ni kama vinasindikiza nyumba tu, lakini msingi wenyewe wa chini ambao unashikilia nyumba ni drums. Drums ndio inashikilia beat nzima. Kuhakikisha drums zako unazimix vizuri kabisa. Na kama drums basi zinakusumbua katika kumix, ni cheki kupitia hiyo namba niliyotaja, au nenda katika about yangu ya YouTube utakuta kuna links itakuleta moja kwa moja WhatsApp, tunaweza tukawasiliana tukabadilishana mawazo na kusaidiana katika masuala mazima ya mixing. Sina la ziada kwa siku ya leo, tukutane siku nyingine. Asante.